Bado tukiwa kwenye majonzi ya Dar es Salaam Young Africans, sare mbili mfululizo walizozipata Yanga katika michezo yao ya ligi kuu bara zimewaibua viongozi wa timu hiyo na kuzituhumu mamlaka zinazosimamia soka nchini kuchangia juu ya matokeo hayo. Hii ni Sport Hit ya Talent Online TV. Asante wewe ambaye tayari usha subscribe. Karibu tufahamishane kile ambacho tumekuandalia. Unaambiwa Yanga walia kuonewa ligi kuu bara. Sare mbili mfululizo walizozipata Yanga katika michezo yao ya ligi kuu bara zimewaibua viongozi wa timu hiyo na kuzituhumu mamlaka zinazosimamia soka nchini kuchangia juu ya matokeo hayo. Yanga imetoa sare ya bao 1-1 na Mbeya City, mchezo uliopigwa jijini Mbeya, na juzi kukubali sare dhidi ya Kagera Sugar ya mabao 3-3 kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Akizungumzia shutuma hizo, makamu mwenyekiti wa klabu hiyo Frederick Mwakalebela amesema kwa sasa timu yao haitendewi haki na mamlaka zote zinazosimamia soka kama Shirikisho la Soka Tanzania TFF, Bodi ya Ligi Kuu Tanzania Bara, kamati ya waamuzi pamoja na kamati ya saa 72. Mwakalebela amesema katika mchezo wao na Mbeya City walinyimwa penati mbili za wazi ambazo walistahili kuzipata na zingepelekea wao kushinda mchezo huo na sio kupata pointi moja. Amesema mbali na mchezo huo, hata mchezo na Kagera Sugar nao walinyimwa penati ambazo zingewafanyia kupata pointi tatu badala ya kupata moja, huku akikiri kuamini mamlaka hizo kuna timu inayoandaliwa kuwa bingwa. Anasema tumewakosea nini mpaka mnatufanyia hivi? Au hatustahili kucheza ligi ya Tanzania? Tujue hivi vitu vinavyofanyika uwanjani vinawafanya hata mashabiki kukosa uvumilivu na kufanya fujo. Yanga tumechoka kuonewa waziwazi. Anasema kama kuna bingwa kaandaliwa basi apewe kombe tujue moja. Tunatarajia kamati husika zitatoa maamuzi katika hizo mechi zetu mbili na hao waamuzi wachukuliwe hatua stahiki, tusitolewe kwenye mstari wetu wa kutoa ubingwa msimu huu, alisema na kusisitiza Mwakalebela. Mwakalebela amesema Yanga wametumia gharama kubwa kuiandaa timu hiyo, hivyo namna matukio yanayotokea na kufumbiwa macho na vyombo husika yanawafanya kutafsiri vibaya juu yao. Ni Sport Hit ya Talent Online TV. Asante wewe ambaye usha subscribe. Asante sana, asante sana. Niseme kama bado hujafanya hivyo basi gusa maneno mekundu yanasomeka subscribe hapo chini, lakini pia unaweza kutana na notification. Lengo ni kupata taarifa zetu. Kumbuka ni masaa 24 siku 7 za wiki. Instagram account ni Talent Online TV kwa habari za michezo na burudani, lakini pia za mastaa zinazotrend kupitia social media mbalimbali, basi tunakuwekea kule. Sina la ziada, naomba nikutakie utazamaji wa vipindi vyetu vingine. Pia niseme tu kwa heri.